Tunatoa elimu haswa kwa jamii kwa sababu wao ndo watumiaji wa vyombo vya moto na wao ndo wanapokuja kupata huduma, unapopata kumpa taarifa matumizi mazuri ya kutumia chombo ili kuepusha ajali za barabarani, na sisi inakuwa inatupunguzia gharama.
Jumla ya ajali 14 zimeripotiwa mwezi wa Machi 2024. Wilaya ya Kati imeripotiwa kuwa na ajali zaidi ambazo ni 3 sawa na asilimia 21.4 ikilinganisha na wilaya nyingine. Akiwasilisha takwimu za ajali na makosa ya barabarani Machi 2024, mtakwimu kutoka ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali Zanzibar, Asha Musa Mahfudh, amesema idadi ya ajali za barabarani zilizotokea kwa mwezi Machi 2024 zimepungua kwa asilimia 26.3 kufikia ajali 14 kwa mwezi Machi 2024 kutoka ajali 19 mwezi wa Februari 2024.
Jumla ya ajali 14 zimeripotiwa mwezi wa Machi 2024. Wilaya ya Kati imeripotiwa kuwa na ajali zaidi ambazo kulikuwa kuna ajali tatu sawa na asilimia 21.4 ikilinganisha na wilaya nyingine. Idadi ya ajali za barabarani zilizotokea mwezi wa Machi 2024 zimepungua kwa asilimia 26.3 kufikia ajali 14 mwezi wa Machi 2024 kutoka ajali 19 mwezi wa Februari 2024. Mwezi wa Februari kulitokea ajali 19, lakini mwezi wa Machi kulitokea ajali 14. Tunaona kuwa zimepungua kwa asilimia 26.3.
Aidha, Asha amesema idadi ya ajali za barabarani kwa mwaka zimeongezeka kwa asilimia 7.7 na kufikia ajali 14 kwa mwezi wa Machi 2024 kutoka ajali 13 kwa mwezi wa Machi 2023. Hata hivyo, amesema jumla ya waathirika 27 wameripotiwa mwezi wa Machi 2024 ambapo waathirika 26 walikuwa wanaume na mwathirika mmoja alikuwa mwanamke, ikiwemo wilaya ya Kati imeripotiwa kuwa na waathirika wengi ambao ni 8 sawa na asilimia 29.6 ikilinganishwa na wilaya nyingine.
Mwezi wa Machi 2024, wilaya ya Kati imeripotiwa kuwa na ajali zaidi ambazo kulikuwa kuna ajali tatu, na wilaya ya Kaskazini A, Kaskazini B na Magharibi B ziliripotiwa kuwa na ajali zaidi, pia kulikuwa na ajali tatu kwa mwezi wa Februari 2024. Mlinganisho wa ajali za barabarani kwa mwezi wa Machi 2023 na Machi 2024. Idadi ya ajali za barabarani kwa mwaka zimeongezeka kwa asilimia 7.7 na kufikia ajali 14 kwa mwezi wa Machi 2024 kutoka ajali 13 kwa mwezi wa Machi 2023. Kwa mwezi wa Machi 2024, wilaya ya Kati imeripotiwa kuwa na ajali tatu na Machi 2023 wilaya Magharibi A ilikuwa na ajali hizo hizo tatu. Idadi ya waathirika wa ajali za barabarani kwa mwezi wa Machi 2024, jumla ya waathirika 27 wameripotiwa mwezi wa Machi 2024, ambapo waathirika 26 walikuwa ni wanaume na mwathirika mmoja tu kati ya 27 alikuwa ni mwanamke. Ambapo wilaya ya Kati imeripotiwa kuwa na waathirika wengi ambao kulikuwa kuna waathirika 8 sawa na asilimia 29.6 ikilinganisha na wilaya nyingine.
Akitoa ufafanuzi, mkaguzi wa polisi Omar Hamadi Omar amesema jeshi la polisi linaendelea kutoa elimu katika jamii na rika mbalimbali ili kuepusha ajali hizo zisiwe endelevu.
Kama jeshi la polisi tumejipanga katika kupambana na ajali za barabarani kwa upande wa Magharibi kwamba au sehemu zote za Zanzibar, kwamba kutoa elimu katika rika mbalimbali, vijana, vile vile kuwapa elimu wale mashirika mbalimbali juu ya ajali za barabarani. Vile vile kama jeshi la polisi tumepanga operation mbalimbali katika kudhibiti matukio yote ya ajali na vile vile kuwapa punishment au adhabu kwa wale ambao wanastahili waliofanya matukio ya barabarani.
Nasoro Mwenye Mzale, afisa leseni kutoka mamlaka ya usafiri na usalama barabarani, amewataka wananchi kuendelea kutoa ushirikiano ili kuimarisha usalama wa barabarani nchini.
Kama Mamlaka ya Usafiri na Usalama Barabarani, hata kwa kushirikiana na Jeshi la Polisi, nafikiri tulimalizia kutoa taaluma katika wilaya za mbali nyingine, Magharibi B huko shamba tumekwenda sana kutoa elimu za kuhusu bodaboda. Lakini mimi nafikiria hili suala si la taasisi peke yake au jeshi la polisi, hili ni suala la nchi nzima pamoja na wananchi wenyewe. Manake bila kushirikiana au kutoa ushirikiano hatuwezi kwenda, si taasisi au labda jeshi la polisi, sisi wenyewe. Nafikiri tunaona hata ukitizama clip juu hivi karibuni tu na vijana wale wengine yuko mmoja juzi kafa kwenye wanafanya show wale kwa pikipiki zile. Sasa yote hayo ni mashirikiano, kwa sababu wakati mwingine jeshi la polisi linataka ushirikiano mtu fulani au vipi, lakini watu tunaficha sisi wenyewe mitaani.
Kwa upande wake, Mbaya Ali Haji kutoka Baraza la Taifa la Watu Wenye Ulemavu amesema baraza limeandaa mikakati maalum ya kutoa taaluma kwa jamii ili kutimiza lengo la kupunguza ajali nchini.
Upande wa Baraza la Taifa la Watu Wenye Ulemavu, mikakati yetu ambayo juu ya kupunguza ajali za barabarani na hasa ikiwa lengo ni kupunguza ongezeko la watu wenye ulemavu wa aina mbalimbali, kwa sababu ajali inapotokezea mwisho wa siku, aidha kama hujafariki basi utapata majeraha madogo madogo ama ulemavu, aidha uwe wa kudumu ama ule wa muda mfupi. Kwa hiyo lengo ni kupunguza idadi ya ongezeko la watu wenye ulemavu. Kwa hiyo huwa tunatoa taaluma katika jamii kwa kushirikiana na ndugu zetu wa Jeshi la Polisi pamoja na jumuiya za watu wenye ulemavu. Kuna jumuiya ambayo inashughulika na masuala ya usalama barabarani, jumuiya ya watu wenye ulemavu. Kwa hiyo huwa tunatoa taaluma katika jamii, maskulini, tunatoa katika mashehia juu ya utumiaji mzuri wa barabara na zile alama za barabarani, pamoja na jinsi gani ya kuendesha vyombo vyetu kwa usalama zaidi.
Mtazamaji wa KHD TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Zaitun Bakari, KHD TV, elimu ni hazina yetu.